Ninapenda kumshukuru Mungu kwa jambo kuu alilonitendea siku nyuma zilizopita kidogo, kama wiki moja. Ilikuwa ni siku moja asubuhi, ninasikia ndani yangu Mungu ananisemesha jambo juu ya mafungo. Nikatafakari ile sauti, lakini sikuelewa inamaanisha nini. Lakini nikamtumia message baba. Nikamwambia, baba, ndani yangu ninasikia sauti naelekezwa kufunga. Ninaomba baraka zako. Baba akanijibu message, akaniambia, baraka zangu ziko nawe mwanangu, funga. Kwa kweli ninamshukuru Mungu, nimeingia kwenye yale mafungo, Mungu amenitetea. Kwa sababu alikuwa na kusudi. Shetani huwa anatafuta mtu kumshinda na kumrudisha mahali anapotaka, na akikushindwa anatafuta hata njia akuangamize, akuue. Ndicho kilichotokea kwangu. Nilikuwa katika shughuli zangu, nimetumwa na bosi, kuna mahali nilikuwa nimepeleka mzigo, niko na gari ndogo na niko na dereva. Nafika maeneo ya Tabata, inatokea gari kubwa, na mimi nilikuwa na ST. Inatokea gari kubwa ile ya container, inakuja inagonga upande niliopo mimi. Kwa kweli nilimshangaa Mungu kwa namna ilivyokuwa ya ajabu, sababu nimeona giza tu kwenye ile gari, sikuona chochote. Lakini cha ajabu hakuna hata katikati yetu aliyeumia wala aliyevuja damu. Kwa hiyo gari yetu iliharibika mlangoni tu. Kwa kweli nilimtukuza Mungu na nikajua kumbe katika kutii Mungu na kusikia sauti yake kuna faida kubwa. Kuna faida kubwa wapendwa, kumsikiliza Mungu kila anachokisema. Na hakika nafika kazini, tunatoa yale maelezo, hawakuamini, wanasema hii ni pikipiki. Lakini nawaambia katika Kristo nasema ukweli, hii sio pikipiki iliyogonga, ni gari kubwa. Wakatukuza Mungu aliyomo ndani yangu, kwa sababu wanashangaa, akasema hakika ni kwa sababu ya mtumishi wa Mungu aliyomo katika hii gari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, sina maneno mengi, ni juu ya jambo moja lililo kuu sana. Mungu amenipa kibali. Mungu amenipa kibali kikubwa juu ya maisha yangu ya kiroho. Na maombi yangu makuu ni kumwambia Mungu, inua imani yangu, inua huduma yangu. Mungu, ninahitaji kukuona ukitenda kama unavyotenda zaidi kwa mitume uliotembea nao, na mimi naomba utembee na mimi. Nilichoshuhudia mpaka sasa, ninapokea simu karibia kila maeneo kwa watu wanaonifahamu na wengine siwafahamu, wanaomba maombi, na ninapoomba Mungu anajibu wakati ule ule. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Hata baba yangu pamoja na changamoto nilizopitia huko nyuma, anashangazwa na hiki. Mpaka juzi naongea naye, anasema, mwanangu, mali ulipo ni mali sahihi. Kumbe Mungu amekutoa huku kwa kusudi. Simama na huyo baba yako ambaye anakuelekeza, msikilize, usiogope changamoto utakazokutana nazo wala hofu ya adui itakayonyanyuka. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa hilo.